Wapendwa wana kipaimara, kipaimara ni tofauti kabisa na kuhitimu shule. Ukishahitimu shule hurudi tena pale shuleni, na kipaimara ni tofauti. Papa Francis anasema hivi kwa watoto wa kipaimara kwamba sakramenti ya kipaimara sio sakramenti ya kwaheri. Manake sio kusema kwaheri Bwana Yesu Kristo, kwaheri kanisa, kwaheri misa takatifu, na pengine hata kwaheri sakramenti. Kwa mfano, kwaheri sakramenti ya kitubio. Bali kipaimara ni sakramenti ya mwanzo mpya. Papa anasema hivyo kwa sababu anafahamu fika kwamba kuna watoto wengi kabisa wanaopata sakramenti ya kipaimara na kusema basi tumeshaupatia, tumeshafaulu, hatuhitaji tena hayo mengine. Wanaacha shughuli zote za maisha ya kanisa. Kweli uongo? Basi Papa anasema sakramenti ya kipaimara sio sakramenti ya kwaheri, bali ni sakramenti ya mwanzo mpya. Kupata kipaimara ni kuwa mtu mzima katika kanisa. Yaani unaondoka kwenye utoto na kuwa mtu mzima. Na hii ni hatua kubwa kabisa ya kuelekea kwenye jambo kubwa la msingi la sababu ya kuwa hapa duniani. Yaani safari ya kuwa mtakatifu. Safari ya kuwa nini? Mtakatifu. Sasa swali, kama huwi mtakatifu unataka iweje? Kwa sababu ni lazima kuna siku utaondoka hapa duniani na kwenda maisha mengine. Kumbe sakramenti hii inakuweka kwenye safari nzito sana ya kuwa mtakatifu. Na moja kati ya shughuli za kuwa mtakatifu iko ni sakramenti. Hebu tuchukue mfano wa sakramenti ya kitubio katika habari hii ya kweli.